Kumpenda mtu ni dhambi, kama kumpenda mtu naweza nikahukumiwa, acha nihukumiwe. Lakini Haji Manara, mimi nakupenda sana sana sana. Nimeacha timu yangu ya Yanga kwa ajili yako. Popote ulipo, basi naomba na t-shirt yako umeandika Haji Manara, angalau utanilale nayo niamke nayo. Naomba hata jezi yako ambayo umeandika Haji Manara nilale nayo niamke nayo. Tangu nitangaze na kupenda mwaka jana sijawahi kuguswa na mwanamume yoyote, nikiamini wewe ipo siku utakuwa na mimi, na siwezi kuguswa na mwanamume mwingine yoyote kama wewe unitaki. Popote ulipo nakufikiria.
Yes, huyo ni mwanamke ambaye ni muda sasa basi ameonekana akiwa anajirekodi na kurusha kunako mitandao ya kijamii kwamba anamhitaji Haji Manara awe kama mume wake au mtu wake wa karibu, yani wawe na mahusiano kama mke na mume. Na ni tangu mwaka jana kweli video zake zilikuwa zikisambaa, lakini amerudi tena kama ambavyo video ulivyoiona na kuisikia, ambapo basi Haji Sunday Manara naye ameweza kuposti video hiyo, lakini akaandika tu caption hiyo ndogo, and then watu wakaja kutiririka wakimshauri wakimshangaa mwanadada huyo. Bana Haji Manara ameandika sio kwa kilio hiki we dada da, Edo Kumwambe na Steve Nyerere au Kitenge ndio mikito yao hiyo, mimi shee kisha kapeto dada yangu. Ndo kitu ambacho ameweza kukiandika, lakini Hamisa Mobetto amekuja aka comment akamwambia he, makubwa haya. Mwingine Mohamed Hussein Tshabalala naye amekuja aka comment akasema kumekucha sasa, sikukuu inakuja wanajiliza. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Yanga Powerful anasema Haji unalo hilo. Siva Dedo anasema mwambie aongee angoje korona ishe asije akatuulia msemaji wetu bule, tutampata wapi mwingine, nadhani ndivyo alivyokuwa akimaanisha. Lakini Steve Nyerere aliamua kumjibu Haji Manara akasema, Haji Manara usinitaje kwenye mambo yako ya kihuni please. Mawazo yangu yote kipindi hiki ni korona na mwezi wa toba umalizike salama. So huyo binti najua ni juha mwenzio, mimi bado mtoto sana kuparamia maloli. Kwa ufupi bado usinifundishe mambo ya kikubwa. Ndicho ambacho amekiandika Steven Nyerere ambaye basi ni watani sana na Haji Sunday Manara, mambo mengi sana huwa wanataniana. Lakini mwingine akasema Haji mdogo wangu nilikukataza kuwa umri wako bado, soma kwanza, huyo mwambie aje kwangu. Lakini mwingine huyu hapa anasema mwingine huyu hapa anasema huyu dada kweli ni mpuuzi. Mwingine anasema kwanza kwa nilivyokujua mpaka unamposti tayari mshamalizana. Mwingine huyu hapa anasema Shehaji ongeza mke wa pili bana, mbona Haruna ameongeza kitu, mpe stara dada wa watu. Amejitoa mpaka kujiacha Yanga kwa ajili yako. Mwingine huyu hapa anaitwa Adela anasema Rasta kama tambi za jiko unatafuta kiki. Naona kidogo amemtolea maneno ambayo ni makali. Mwingine huyu hapa anasema kama goli la mkono la Maradona kwa sauti ya Bonta Maarifa. Mwingine huyu hapa anasema kwamba muhurumie mtoto shehe, utapata dhambi. Oho, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu shehe. Lakini mwingine huyu hapa anasema watu wanaposti njia za kufanya ili kuondoa korona mwilini kama imekupata wewe, upo bize kuposti maandazi tu. Kuna maandazi wenzako Watakuja kukomenti hapa, unampangia cha kuposti kwani akaunti yako. Nilifikiri kifo cha mwanachama wetu ndugu Mbita kitakuuma na kuanza kutafuta maelezo muhimu ya corona na kuwapa followers wako, kumbe upo bize na sifa za kijinga. Lakini mwingine huyu hapa anasema msemaji wa mabingwa Haji Manara, kaza na unayo mpe hitaji la moyo wake. Lakini mwingine huyu hapa anasema mshughulikie, unachelewa nini? Bana, maoni ya wadau ni wengi. Ndicho ambacho kimetokea, nikaona so vibaya kama nitakusogezea wewe mdau na mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV kwa msemaji wa Simba Sport Club Haji Sunday Manara.
Kama kumpenda mtu ni dhambi, kama kumpenda mtu naweza nikahukumiwa, acha nihukumiwe. Lakini Haji Manara, mimi nakupenda sana sana sana. Nimeacha timu yangu ya Yanga kwa ajili yako. Popote ulipo basi naomba na t-shirt yako umeandika Haji Manara, angalau tanilale nayo niamke nayo. Naomba hata jezi yako ambayo umeandika Haji Manara nilale nayo niamke nayo. Tangu nitangaze na kupenda mwaka jana sijawahi kuguswa na mwanamume yoyote, nikiamini wewe ipo siku utakuwa na mimi, na siwezi kuguswa na mwanamume mwingine yoyote kama wewe unitaki. Popote ulipo naomba unifikirie.